Simba na Yanga wakisikia unakuja kucheza na Mbao, wao wenyewe wanasema ndio. Lakini kuna kipindi walituadhibu Simba, tumeenda tumewapania kwa Mkapa, kipindi cha kina Kichuya wakina Okwi walitupiga 5, hiyo siku nipata kadi nyekundu, wakina Mavugo. Lakini nashukuru Mungu kuona nimepitia Mbao, maana yake nimeishi wakati mzuri na watu wa Mwanza, naweza kusema ni watu wangu, viongozi wao, mashabiki, ni watu ambao walikuwa hawezi kuambia kitu kwa ajili yangu wakakubali kiurahisi urahisi hivi, haiwezekani. Yaani walinishiba nikawashiba. Mimi naweza kusema kama Mwanza ni nyumbani. Hilo swali hata nikikuuliza wewe utalijibu.
Kwa nini?
Mtu ambaye ukimuona hapo unajua kama lazima aje na mwanae.
Coach Etienne.
Kama kawa.
Alipo upo.
Yes. Yaani ameingia nikaingia. Sasa huyo ni mzazi wangu kabisa, yani ni mtu ambaye napaswa kumshukuru kila wakati nikikaa, kila wakati nikiswali namuombea dua, kwa sababu ni mtu ambaye amenielewa pale ambapo nakosea, kabla wewe haujaja kunirekebisha, yeye huwa ni wa kwanza kunirekebisha. So kuna watu ambao ukiwa nao kwenye maisha yako huwa unamshukuru Mungu sana. Hata kwenda huko Dodoma kote ilikuwa ni yeye ndio kanisababisha mimi naenda huko. So ni mtu ambaye namheshimu sana. Yaani mimi naweza kusema kama falsafa zake mimi nazielewa toka ningaliki nacheza mpaka saa hii. Yaani ni mtu ambaye mimi namheshimu anavyofundisha, na kama ukitazama kidogo kwenye sehemu zote ambazo alipita alifanya mambo makubwa, so anakuwa ni mtu mkubwa kama mambo ambayo anayafanya. So mimi naweza kusema kama kufanya naye kazi mimi nakuwa nafaidika sana, nafaidika sana. Ndio maana nasema kuwa naye karibu ni kitu ambacho kinanisaidia mimi kuzidi kusonga mbele.